Maji yamemfika shingoni, mzigo mzito ameubeba moyoni, tayari amemwona wa kumtua, lakini anamfikiaje?
Tunamwomba achiliwe, ameruhusiwa.
Mama huyo ametumia kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria ambayo huashiria kuanza kwa mwaka mpya wa shughuli za mahakama kutimiza azma yake hiyo. Kilio kikubwa cha mama huyo aliyedai kutokea mkoani Tanga ni madai ya kutoridhishwa na uendeshwaji wa kesi yake ya madai ya mirathi.
Nina documents zote za ushahidi wa kuonesha kwa kuna vurugu ndani ya mahakama. Juzi polisi amekuja kutoa ushahidi wa uongo mahakamani ambao nina cheti cha ndoa cha BAKWATA na cheti cha ndoa cha serikali ya Tanzania ambao kina muhuri wa balozi wa Kenya pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nje ya Tanzania.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Ernest Mangu ni miongoni mwa waliohusishwa katika mkasa huo, analazimika kutoa maelezo mbele ya rais.
Kesi ya msingi ni kesi ya mirathi, kwa hiyo ni kesi ya madai ambayo ilikuwa inaendelea mahakamani. Sasa hapa katikati kukajitokezea watu ambao walikuwa wanagombana nao. Bahati mbaya nzuri, marehemu nafikiri alikuwa na mke zaidi ya moja. Kwa hiyo ni mvutano wa kifamilia na ambao wameleta complication nyingi mpaka ukazaa baadhi ya kesi za jinai na ambako sisi sasa jeshi la polisi tunahusika.
Rais Magufuli amehitimisha kisa hicho kwa kutoa maagizo haya.
Shughulikieni hili swala la huyu mama. Kama kesi iko mahakama ya mwanzo kule, muivute huku haraka haraka, ishughulikiwe haraka na IGP ushughulikie, lakini pia mumulinde asije akadhulumiwa kwa kifo chochote.
Rais Magufuli ametumia siku hii ya kukaribisha mwaka mpya wa shughuli za mahakama kutoa rai kwa muhimili huo kuhakikisha kesi inayohusu wakwepa kodi zaidi ya shilingi trilioni 7.5 zilizolimbikizwa tangu mwaka 2015 ambazo serikali ilishinda zinafanyiwa kazi.